Kwa majina naitwa Dr. Hamis Masudi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation. Tunaposemea Everlasting Legal Aid Foundation, maanake ni taasisi iliyosajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi, ikiwemo sheria ya mashirika yasiyo ya serikali pamoja na sheria ya msaada wa kisheria namba 1 ya mwaka 2017. Tukiwa tuna shabaha kubwa sana au kazi yetu kubwa sana ni kutoa elimu mbalimbali za masuala ya kisheria na kutoa msaada wa kisheria, ni pamoja na kutetea misingi yote ya haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na kuishauri serikali katika kufanya mabadiliko mbalimbali ya kisera, mabadiliko mbalimbali ya kisheria, ili sheria zinazotungwa zikapate kuzingatia wakati tulionao, ikapate kuzingatia haki za binadamu, pia ikapate kuzingatia wakati utakaokuja. Yaani tuwe na sheria imara ambazo kwamba zitaendelea kulinda makundi ya watu wote maalum. Leo ndugu zangu waandishi habari, tumeitana hapa kwa lengo au tukiwa tuna mada ya kutaka kuishauri serikali, hususan Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi pamoja na Jeshi la Polisi na Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na wadau wote wa maendeleo ya kijamii. Na bila shaka siku za hivi karibuni, ndugu zetu waandishi wa habari, ninyi wenyewe binafsi mmekuwa mkiripoti matukio mbalimbali ambayo yanaendelea katika jamii, malalamiko ya wananchi, malalamiko ya wanasiasa, malalamiko ya asasi za kiraia, yani taasisi za kiraia, hususan katika jambo ambalo linasemekana au upoteaji wa watu katika mazingira tatanishi. Tukaona tushauri serikali kupitia jeshi la polisi ni kwamba hivi ni kwa nini kisiundwe kitengo maalum kama ilivyo kwa nchi jirani, yani tunasema ni Missing Person Investigation Unit. Kitengo hiki kinakuwa ni makususi kwa ajili ya kupokea taarifa, kusajili taarifa na kufanya kuchakata taarifa, kuchunguza taarifa kuhusiana na watu wanaopotea. Ni kwa nini wanapotea? Kuna hali gani? Katika mazingira gani? Kwa sababu Tanzania tunacho kitengo ambacho kinafahamika kabisa kama FCU, yani kitengo cha uhalifu wa masuala ya kifedha ambacho kipo pale, kiko Wizara ya Mambo ya Ndani kwa huko Dar es Salaam, kiko pale Posta, ambapo kiko katika ngazi ya makao makuu. Kwa kama tuna hichi kitengo, ni kwa nini tusiwe na hichi kitengo? Hiki kitengo hiki sasa, kwamba haya mashauri yasiwe yanafunguliwa kama mashauri yalivyokuwa mengine ya kawaida. Unajua polisi pale ukienda sasa hivi wanatoa taarifa, wanasajili, wanasema wanachunguza, wanaendelea. Lakini kitengo hiki ndio kio mahususi kwa sababu ya jambo hilo tu, na tuwe na wataalamu ambao wamebobea. Yaani sio kwamba tuna polisi ili mradi polisi, no. Awe na sifa za kitaaluma, kama ni ngazi ya degree au shahada ya kwanza au ya pili, labda kuhusiana na sanaa ya usimamizi wa sheria, mambo ya criminology, umeona, au watu pia wa vinasaba na vitu chungu mzima, kwamba tuwe na wataalamu ambao wanakwenda kozi, wana uzoefu na ubobezi, wamesomea masuala ya missing person. Kwa tukasema hiki ndo kitu ambacho tunataka tuje tukieleze leo au tukishauri leo. Sisi jambo letu lipo hapa katika kushauri, sio katika kulalamika. Sisi wajibu wetu tunapoona kwamba kuna shida hii, kitu gani kimekosekana, nini tufanye, tunatazama, tunaweza kushauri. Kwa sababu kwanza Tanzania kupotea kwa mtu hata katika mashauri ya haya madai, hususan katika masuala ya mirathi, kuna kitu wanaita kwamba watu wanadhania mtu amekufa, presumption of death. Maana yake mtu anaweza akatoweka kwa miaka 5 au 10, ikadhaniwa kwamba mtu yule amefanyaje, amekufa. Kwamba mtu anakwenda kufungua mirathi mahakamani, apate usimamizi wa mirathi ili aweze kusimamia mali zake. Kwa sasa huyu mtu kwa nini kapotea? Swala hapo. Sababu za mtu kupotea, muda mwingine labda mtu anaweza akaondoka kwa sababu zake binafsi za kifamilia. Labda kuna yale magomvi ya kifamilia ambaye anazuka taharuki kubwa sana. Ndio na sasa hapa hebu ni bora nijiondokee niende nchi nyingine kapumzike au sehemu nyingine, sitaki ndugu na jamaa wajue kwamba mimi niko wapi. Majeshi yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Yanafanya kazi kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imetambua haki zote za kiraia, ni pamoja na haki ya uhai, yani haki ya kuishi, kwamba hicho kitu kimetambuliwa kwa mujibu wa sheria. Na wao wameapa hata kwa mujibu wa kanuni zao, kwa mujibu wa sheria, kutekeleza amri halali, amri halali za kisheria. Kwa mtu akitoa amri muue mtu fulani, hiyo sio amri halali, na hatuwezi kusema kwamba imetoa jeshi. Tutakushtaki wewe kwamba umefanya mauaji kwa majina yako, tutakupeleka mahakamani. Kwa sababu tukija katika muundo wa jeshi kisheria, tunakuta hakuna kitu kama hicho ambacho kinaruhusu kwamba mtu huyu kutoa nafsi ya mtu au kupoka haki ya mtu, isipokuwa tu kwa utaratibu wa kisheria, kama vile kwamba mtu huyu amepelekwa mahakamani, adhabu yake ya mahakama imesema ni kunyongwa mpaka kufa. Hicho ndio kitu ambacho kitakubalika kwa mujibu wa sheria baada ya mahakama kusema kitu kama hicho kulingana na aina ya makosa ambayo yametajwa kwa mujibu wa sheria. Lakini ukifanya nje ya utaratibu wa kimahakama, maana yake ni mhalifu kama wahalifu wengine.